Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News, ni kukaribishe ufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini moja kati ya tuliokuwa nayo ni juu ya kansela wa zamani Angela Merkel ametetea uamuzi wake wa kuizuia Ukraine kujiunga na NATO mwaka 2008, lakini pia ametetea uamuzi wake wa kuzuia vita huko nchini Ukraine baina ya Urusi na taifa hilo la Ukraine na jinsi ambavyo mataifa ya NATO yalivyoingilia mzozo huo. Alizuia sana, na wakati huu anaeleza ni kwa nini alizuia hilo. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel amesema kuwa vita vya Urusi na Ukraine vingeanza mapema na huenda vingekuwa vibaya zaidi kama sio kuizuia Ukraine kujiunga na NATO mwaka 2008. Tungeona mzozo wa kijeshi mapema zaidi. Ilikuwa wazi kwamba Rais Putin asingekaa kimya na kutazama Ukraine ikijiunga na NATO. Na wakati huo Ukraine kama nchi bila shaka haikuwa na maandalizi kama ilivyokuwa Februari mwaka 2022, amesema Merkel mwenye umri wa miaka 70 wakati huu. Akizungumza mjini Berlin katika mahojiano ya nadra tangu kuondoka madarakani yapata miaka 3 iliyopita, Bi Angela Merkel yuko imara katika kutetea uamuzi wake akiwa madarakani. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hakukubaliana na hoja za Merkel. Anasema uamuzi wa Merkel wa kuizuia kujiunga na NATO uliungwa mkono na rais wa wakati huo wa Ufaransa Nicolas Sarkozy ni kufeli kwa hesabu kulikoipa Urusi ujasiri. Merkel aliongoza Ujerumani kwa miaka 16. Alikuwa ofisini wakati wa mzozo wa kifedha, mzozo wa wahamiaji wa mwaka 2015 na wakati wa uvamizi wa mwaka 2014 nchini Ukraine ambao ulifanywa na Urusi. Hata hivyo, wakati vita inakaribia kuanza, Angela Merkel alizungumza sana licha ya kuwa nje ya ofisi, lakini hakutaka vita vitokee kati ya Urusi na Ukraine. Kansela huyo wa zamani wa Ujerumani alihofia kwamba kulipiza kisasi kwa Urusi ikiwa Ukraine itajiunga na NATO, na alimuomba Papa Francis kutoa ushauri kuhusu kukabiliana na Donald Trump wakati huo kabla ya vita hivyo. Kansela huyo wa zamani Bi Angela Merkel amehalalisha juhudi zake za kuchelewesha ombi la Ukraine kuwa mwanachama wa NATO wakati akiwa madarakani, akitaja hofu kwamba Urusi ingeweza kutoa kisasi kikubwa na pengine vita katika Ulaya ingekuwa ni kubwa mno, kwani Urusi tayari ingeshaligusa taifa la NATO na kwamba NATO ingekuwa ikipambana moja kwa moja na Urusi. Na kwa mujibu wa nukuu za risala yake iliyochapishwa katika gazeti la kila wiki la Ujerumani la Die Zeit, ameeleza hayo. Merkel ambaye alikuwa kansela wa Ujerumani kwa miaka 16 alielezea kusita kwake kuunga mkono mpango kazi wa wanachama wa Ukraine au hadhi ya MAP kwa kujiunga na NATO wakati mkutano mkuu wa kilele mjini Bucharest mwaka 2008 ambapo wanachama wa nchi hiyo hatimaye ulisitishwa. Katika risala yake Merkel alisema, nahisi kwamba nia ya Ukraine ya kujiunga na NATO inapaswa kusawazishwa na masuala ya usalama kwa muungano wa kijeshi kwa ujumla. Aliandika juu ya wasiwasi wake juu ya uhusiano uliopo wakati huu kati ya Urusi na Ukraine, hasa mgogoro huu ambao unaendelea, na wakati huu anazidi kuzionya nchi za NATO kwamba ikiwa zingefanya maamuzi magumu wakati ule, huenda vita hivi vingekuwa vigumu zaidi hadi wakati huu. Merkel alisema alidhani ni udanganyifu kwamba hadhi ya Ukraine ingeilinda nchi hiyo kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, au kwamba ingekuwa kizuizi kwa Putin ambaye alimtaja kama mtu ambaye ni hatari mno kwa upande wa Ulaya, na tayari kila wakati alitaka kuweka adhabu kwa nchi za NATO na wasio na nia ya kujenga miundo ya kidemokrasia, akisema kwamba ikiwa nchi za NATO zitaingilia kati mzozo huo hataweza kuvumilia na ataweza kupambana na majeshi ya NATO. Hata hivyo, NATO inadaiwa kwamba iliundwa kutokana na Urusi na ni kutokana na wakati huo ikiwa katika Umoja wa Usovieti, na ilionekana kuwa ni nchi hatari mno kwa usalama wa nchi za Ulaya, kwani ilikuwa na uwezo mkubwa katika masuala ya kijeshi, lakini pia ilikuwa na uwezo wa kuweza kufanya lolote katika Ulaya kwa wakati huo, na ni wakati ambapo Umoja wa Usovieti ulikuwa ukiongozwa katika mfumo wa ujamaa, jambo ambalo nchi za magharibi zilikuwa zikipinga kwa asilimia kubwa. Mtazamaji, hayo ndio maoni ya Bi Angela Merkel, kansela wa zamani wa Ujerumani, ambaye ametetea uamuzi wake wa kuizuia Ukraine kujiunga na NATO, hofu yake kubwa ikiwa ni Urusi kwa wakati huo. Lakini ni miongoni mwa viongozi ambao walitumia jitihada kubwa kuzuia vita kati ya Urusi na Ukraine, wengi katika Ulaya wakisema kwamba pengine Bi Angela Merkel amekuwa mtu wa karibu sana katika masuala ya kidiplomasia pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin, na hivyo ndio maana hakuenda sambamba na watu wa Umoja wa Ulaya Wala NATO kuungana katika kupambana na Urusi ya Bwana Vladimir Putin. Kwa hiyo na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.